Jana wa Take Away the Pain album tour ambao ulikuwa ni maalum kwa Darassa, ni usiku tunaweza tukauita ambao ulikuwa na viwango vyake vya hali ya juu, ambako waliweza kuhudhuria mastaa tofauti tofauti akiwemo Alikiba, bila kusahau Marioo, lakini pia Jay Melody, Harmonize na mtu mzima Billnass, ambako waliweza kutumbuiza pale Masaki jijini Dar es Salaam Warehouse Arena, na ilionekana kila mtu katendea haki nafasi yake ya live performance. Mtazamaji, nikikurudisha nyuma kidogo, Marioo katika siku ile ya Trace Award alionekana kinamna fulani hivi hajaitendea haki show ile ya live performance, ambako wimbo alioimba Unanichekesha ulionekana kama vile umeendana na uhalisia wa kitu ambacho na present Marioo. Kufuatia komenti za mashabiki ambapo walimvaa kweli kweli kufuatia kile ambacho alikifanya, wengi wao wakiona kwamba Marioo imekuwaje leo, mbona kama anaishiwa pumzi hivi, lakini pia mbona kama hajatendea haki nafasi yake. Lakini kilichofanyika jana na siku hili ya Trace Award ni vitu viwili tofauti, kama vile umeleta watu wawili ambao wana uwezo tofauti. Ni wazi kuwa Marioo aliweza kutendea haki nafasi yake, lakini pia alijifunza kutokana na yale ambayo aliyafanya katika siku hili ya Trace Award. Jana ameweza kuonyesha mambo ambayo yamewaacha mashabiki wengi mdomo wazi, wengi wao wakisema kwamba Marioo leo kafanya vizuri, pongezi zikiwa ni nyingi kwa mashabiki na vitu kama hivi. Lakini pia mtu mzima Alikiba tunavyofahamu ni mtu ambaye huwa anabaruza sana kwenye live performance. Aliweza kufanya mengi mazuri kwa siku ya jana, mashabiki wakiweza kutoa pongezi nyingi kwa Alikiba, na hajawahi kuangusha mashabiki wake of course, kutokana na namna ambavyo anauonyesha uwezo wake katika tasnia hii ya music. Lakini kufuatia yale ambayo yalikuwa yanaendelea kwa siku ya jana, mengi yameweza kutrend huko katika mitandao ya kijamii, akiwemo DC, nikimzungumzia mtu mzima Mwijaku, yeye huwa haishiwi mambo bana. Katika upande wa Instagram, Mwijaku ameweza kushare hiki ambacho wengi wao mashabiki wameona kama vile Mwijaku mbona kama kinamna fulani hivi anataka kuchonganisha mastaa wa hapa Bongo. Ameweza kuposti kifuatacho, kaandika hivi: Darassa na Billnass, nimefuatilia show zenu, mko vizuri sana, but najiuliza why Mwambino hajawasapoti na nyie huwa mnajitoa sana kwa show zake. Wasanii kwa nini hamjifunzi? Jana wasanii wote wakubwa walikuwa stejini, why not him? Yale ambayo yalikuwa yanaendelea kwa Mwijaku na vitu kama hivyo, lakini wengi wao wameanza kumvaa Mwijaku kufuatia hiki ambacho ameposti katika upande huu wa Instagram. Komenti za mashabiki zikiwa ni nyingi kweli kweli, wengi wao wakiona kwamba ni sahihi alichosema Mwijaku, lakini wengine wakiona kama vile mbona kama Mwijaku anachonganisha wasanii wetu. Nitakupitisha kidogo mtazamaji katika komenti za watu ambao wameweza kuandika kufuatia hichi ambacho ameposti DC Mwijaku. Huyo anajiita My Life Simba amesema kama unasema Mwijaku ni mchonganishi, Diamond Platnumz for life. Mwingine anajiita Mwanachuo Family kaandika hivi, muulize Mary Kaukau. Hii ni kufuatia kile ambacho kinaendelea kwa Mwijaku. Lakini mwingine ka comment anaitwa Jailisa kacheka. Huyu mwingine anajiita Mbwa Mwitu kasema Mwambino anazingua. Mwingine anajiita Official Lina kaandika hatutaki uchonganishi. Mwingine anajiita Mr Black 4G, na wewe hayapiti maneno manne haujamtaja Mwambino. Kitu kurithisha watu wote, hata mitume hawakufikia hayo malengo. Elewa hivyo, kichwa kivirigo. Mwingine anajiita Jike Shupa kaandika hivi, muache bosi wangu Mwijaku Diamond Platnumz, Mwijaku nitakuchamba, muache nasibu wetu. Yeye mambo yake ni Ulaya, wabongo kashawaacha muda tu. Yeye ni mambo ya Ulaya, hajawahi piga show bongo. Mwingine anajiita Mareja Plamba kaandika kaka wewe tu unavyodeal na wanafunzi. Mwingine kaandika hivi, anajiita Mwindaji kaandika oh, Mwambino kaisha sasa, aende wa nini, huku akisema ameisha. Huyu anajiita Masatu Electronics kaandika wewe ulivyoenda. Haya bana. Huyu mwingine anajiita Official Dodo kaandika ila Baba Mary msumbufu. Mwingine anajiita Grace Malisa Marikia akaandika kwani lazima awepo? Hizo ni baadhi tu ya komenti za watu ambao wameweza kukomenti kufuatia hiki ambacho ameposti Mwijaku katika upande wake wa Instagram. Mtazamaji, na lipi la kuongea kufuatia hiki ambacho Mwijaku kakiona kwamba inawezekanaje Diamond Platnumz wasanii wengine wanamsupport show zake, lakini yeye katika show za wenzake hahudhurii? Hii ni Mawengi TV, nikukumbushe mtazamaji, kama bado hujasubscribe channel hii, bonyeza alama ya kengele, lakini pia unakumbushwa kulike, kucomment pamoja na kushare. Langu jina ni Diana Masai.